Ni Countdown na Mr. Countdown on air with Millard Ayo. Niko na mrembo wangu wa nguvu, the one and only. Bana, alikuwa my crush kama ulikuwa hujui.
Wow.
BRIGITTE Alfred, Miss Tanzania, alikuwa Miss Sinza mwaka 2012 na ukashinda pia Miss Tanzania 2012.
Yeah. 2012.
Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Fresh kabisa wewe.
Mimi niko fresh kabisa, nimefurahi sana kuwa na wewe leo meza moja.
Finally.
Finally.
Yeah, man.
Kuanzia mwaka jana na nini tunapanga tukae,
Too much. I'm glad we've made it. Eh?
Lakini pia nimefurahi nimekuona nchini, maana nakuona siku nyingi, picha nyingi ni za South Africa, New York, sijui na nini na nini.
Yeah, si nilikuwa shule. Unajua nilikuwa nasoma, nimemaliza, nimegraduate mwezi wa tano. Yeah, I was doing my undergrad, nimefanya double degree in economics na marketing.
Umesomea economics na marketing.
Economics na marketing, yeah.
Umefanya double degree.
Double degree, yeah.
Okay, ukisema double degree unamaanisha?
Yani degree undergrad, yani nimefanya major mbili, kwa hiyo I have two degrees in one. Yeah.
Du, bana. Hongera.
Asante. It's fine.
Na una kikawaida wengi wao wana ambao tumewaona sasa hivi, unakuta mtu amesomea degree ya kitu fulani lakini yuko kwenye position nyingine tofauti kabisa anaifanyia kazi.
Oh yeah, definitely.
Wewe unataka kufanyia kazi ambayo umesomea ama
Well, unajua mimi I think nina bahati. I say it's a blessing maana through Miss Tanzania I was able kupata some experience and some exposure ambayo probably nisingekuwa nayo sasa hivi, probably ningekuwa na kazi ingine ambayo tofauti na ninayofanya. But yeah, I guess nimesoma hiyo economics and marketing, but really I'm not practicing it as a profession, lakini katika vitu ambavyo navifanya, some of the elements vinaingia na vinanisaidia. But yeah, although I do have a plan kuingia more kwenye uchumi, lakini probably after nikishafanya my masters, because
unaendelea tena kusoma?
yeah, my mom ana masters tatu, eh?
Bana.
So there's a lot of pressure academically in my house.
I can see.
Yeah.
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 Sawa, tucheze game moja rahisi sana.
Okay.
Hiyo game inabidi uniambie vitu vitatu kuhusu wewe. Inaweza kawa chochote. Yaani chochote, chochote. Inaweza kawa ni habari za siku hizi, inaweza kawa ni tukio lako la utotoni, inaweza kawa kwenye maisha, chochote, anything. Alafu inabidi viwe vitu vitatu. Kwa hiyo vitu viwili inabidi viwe vya kweli, kimoja inabidi kiwe cha uongo. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya kazi moja ya kusema hichi cha uongo.
Oh wow. Oh.
Ehe. So niambie vitu vitatu about you, about anything about you, anything about you.
Anything. I'm really fun. I have a very fun personality, although watu wananionaga mimi mkimya sana, they think I don't talk, wanafikiriga mtu unapozi, but I'm a really fun person. Napenda sana kukaa mwenyewe because I'm an only child, kwa hiyo muda mwingi 90% of my time actually I prefer kukaa nyumbani and to be myself. Then hiyo 10% I miss my friends, then I'll go out, and then that's when my other personality comes out. I like dogs.
You like dogs?
I think that's the lie.
Mi naweza hiyo ya mwisho ni uongo.
I think that's the lie. Yeah, bro.
Okay, nyingine?
Yeah. I don't know. Millard, I think you should ask me something. Sijui.
Aya. No, chochote kuhusu wewe, jielezee yani. Inaweza kawa sio wewe au ni, I mean, sio wewe kabisa, lakini inaweza kawa ni tukio lililowahi kukutokea.
I can't think of any.
Umewahi kudate na mtu ambaye ulikutana naye mtandaoni?
No, oh my God. No.
No?
No, I haven't. Oh my God. How? Kwanza unachambuaje watu wa ukweli hadi yani uamue kukutana naye in real person?
Inawezekana. No, inawezekana. Sasa mitandao si imerahisisha. Unaingia kwenye page yake unaona picha zake nyingi, unaweza kuvutiwa, mkakutana, mkaanza.
Oh. Mimi yani mimi before even friends navyofanya background check, yani Instagram is not enough for me to date you. Yani I'll have to do a major FBI check.
Kwa hiyo mpaka mtu akupate sio rahisi.
No, honestly, this is another thing about me. In life, in this life that we have, when there's kuna vitu feki vingi sana, unajua. Kwa hiyo for me kuchagua labda mtu kama hata rafiki yangu, even let me just even a friend, I have to really look into you because watu wana binadamu siku hizi. Yeah, nah.
Okay, sawa. Ulikuwa unasoma South Africa. Na ilikuwa ni miaka mingapi?
Minne.
Miaka 4.
Yeah.
Sasa imekuwa poa sana. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Na wakati tunaongea juu juu hapa nini umenigusia kwamba bana inawezekana
Millard. Oh my God.
ukauaga ubachela hivi karibuni.
Yeah, I'm getting married soon.
Aha.
Ila sasa umenifanya nimesema and then isipo happen in this one year ndo hey Millard.
Hajaolewa, hamna.
Saja, yeah.
Lakini si imeshafikia kwenye process nzuri kabisa.
Yeah, it is. I'm happy it's going well. He's a good person. And the best thing is nobody knows him.
Aha. Hapo ndo unafaidi. Unaona kama umelamba dume.
Yes. It's good. Yeah, they say the best things in life you should keep secret because maneno nini, macho ya watu and just, being, I think actually maybe if I was not Miss Tanzania, but being me, very few people, actually, let me tell you, see, I don't put any pictures of him, simtag anywhere, lakini somehow, Tanzanians will still find him and wanamtumia DMs saying very ridiculous stuff.
Wanakusemea vibaya wewe.
Sio hata kunisemea vibaya, no, yani just mtu like random anatuma random message, can I meet you, nini nini, like it's ridiculous. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ni Mtanzania?
No.
Sio Mtanzania.
No.
Anatokea Afrika?
You'll see him when I want you to see him.
Mweupe, mweupe, mweusi.
Mosi.
Mweusi.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Na alright, mnafunga lini ndoa?
Depends really, because I want a very nice wedding somewhere. Okay, so kwa sababu ya hatujatokea wote Tanzania, you have to balance. Kwa hiyo you can't just do it quickly because it's gonna take some maybe one year.
Yeah.
I don't know, Millard, tukipata invite ndo utajua.
Na harusi yako ungependa iwe ya watu wengi au wachache?
100 people, it's enough.
Watu 100 tu.
Yeah, it's enough. Manake hizo pesa nipe yani kajenge ya start my house. People have weddings za watu 400, but and then you're going to a rented house. Doesn't make sense.
Okay. Kwa hiyo ni harusi ambayo haitakuwa na michango.
No. Okay, I wouldn't want it.
Ukimaanisha?
Maana unaona watu wana complain nini michango. Myself sipendi kuomba michango because that's where I think mtu bora uwe na kitu ambacho unaweza kukimaintain, unaweza kukifanya wewe na expense zako kuliko kuchangisha watu. You want something big which is out of your pocket. Unajua, better do something intimate na people who are close, sio watu una invite wengi wanaanza kusema chakula kibaya, nguo yake hata haijapendeza nini. No, I don't want that. Yeah.
Ya bana, hongera sana. Unapenda watoto?
Yeah, a lot.
A lot?
Yeah.
Ungependelea kuwa na wangapi maishani?
Kuna last year nilikuwa nasema nataka watoto 6, then naona marafiki zangu their labor stories and I'm just like, nah, bruv. Ngoja nianze na moja and then I'll see how that goes and then I'll see if I'll have 6.
Okay.
Yeah.
Haya bana. Brigitte, pamoja na mengine yote kusema ukweli, na upenda moyo wako. Wewe ni mtu ambaye unaonekana una moyo wa huruma, una moyo wa upendo.
Okay, oh, thanks.
Kitendo cha wewe kuwasaidia ndugu zetu wenye albinism ni kitendo kikubwa sana. Niliona juzi ulifanya mashindano ya ilikuwa ni Mr and Mrs au ilikuwa ni Miss peke yake?
Mr. and Miss.
Mr and Miss, okay, Mr and Miss ya albinism.
Yeah. Albinism.
Ilifanyika Tanzania na Kenya pia.
Yeah, so ilikuwa Mr. na Miss Albinism East Africa. So tulifanya auditions Dar es Salaam, Tanzania, Uganda na Kenya, and then tukapata washindani 30, then wakaenda kambini Nairobi. So the finale was in Nairobi.
Bana.
Yeah, it's really nice.
Na aliyeshinda alitoka upande gani?
Yeah, so Mr. Albinism alitoka Tanzania. Actually, anaitwa Emmanuel Silas. He's really talented and anafanya rap. He actually has a video on YouTube right now. If you can search him, page yake, YouTube page yake inaitwa Mr. Albinism East Africa. Really dope guy. And then mshindi alikuwa wa Miss East Africa alikuwa Mkenya.
Ah, okay.
Yeah.
Kuna kitu gani ulitaka kukipush kwenye hiyo mashindano?
Most actually events zetu zote tunazofanya, the message ni kuonyesha watu kwamba watu wenye albinism au mtu yote mwenye form yote, any form of disability ana pia na talent, it's just that hawana opportunities kama mtu wa kawaida, au probably mtu ana talent like huyo Mr. Albinism Emmanuel, he's so talented, a really dope rapper, lakini Yeye kupata opportunity kupanda jukwaani, probably somebody atamuona, atamwambia, probably will think hawezi kufanya kitu chochote, and that's the perception ya watu wengi kwamba mtu mwenye albino hana qualities za mtu mwingine as far as talent, as far as hata akili. Some people think mtu mwenye albino probably is, akili finyu somehow, just a lot of misunderstanding na ignorance kuhusu albinism. So we want to show kwamba watu wenye albino wanaweza, they're actually confident, they don't sit around crying about their skin. Kwa hiyo wewe kwa nini mtu mnyanyapae au uanze kumwonea huruma au umistreat kwa sababu ngozi yake tofauti na yako. Yeah.
Okay. Ah, nzuri sana. Na ongera pia, niliona mwaka 2015 niliona ripoti moja ikisema kwamba ulitumia milioni 65 za Kitanzania kujenga shule ya watu wenye ualbino bweni, milioni 65.
Bweni, bweni, kwa bweni, yeah. Yeah.
Na uhakika sasa hivi utakuwa umetoa pesa nyingi zaidi ya hiyo mpaka 2019 hii.
Oh yeah. Nyingi, nyingi actually ni zangu. Let me not say hata zangu, za my mom. My mom is also somebody who has a very big heart. I guess I get it from her. Yani my mom anataka kumsaidia kila mtu even when she doesn't have much. So actually nilivyokuwa naanza bweni, ilikuwa ngumu sana kupata support because I was 18, nilikuwa na miaka 18 nilivyokuwa naianzisha. Kwa hiyo unaenda unakutana na CEOs, they're just looking at you, unajua. So it was tough. So my mom akanipa mchango mkubwa nianze, and then ndo ni watu walivyoanza kuona kwamba it's actually a real thing, I'm serious about it, ndo nikaanza kupata support kubwa. But yeah, up to today vitu vingi yani anaona kama inachukua muda, she'll help me in one way or another.
Oh.
Yeah, so a lot of nimefanya, nimeweka a lot of my own personal contribution because ni kitu ambacho I believe in, it's a passion that I have, and sio kitu tu niliamka nikasema nifanye hiki ili nionekane kwenye jamii kwamba nakifanya. No, it's something that I actually want to do. Otherwise ningeacha 2012 nilivyo, 2013 mwaka wangu ulivyoisha.
Kwa hiyo katika milioni 65 mama yako na wewe mnaweza mkamchangia shilingi ngapi? Au na public pia ilichangia shilingi ngapi?
My mom probably 20.
20.
Yeah, ya kuanzia msingi kufanya vitu the first kufanya ile Kiswahili mwanzoni ile foundation nini nini hadi ipande juu, it was my mom. And then I got other support, Twiga Cement, I got National Housing support, and then Mheshimiwa Zitto akafanya, akatoa probably the biggest support. Yeah, kwenye mwaka 2013 alisema allowance yake ataipeleka kwenye charities mbili, and akaona alikuwa anatembelea Buhangija, I think, akaona kwamba nimeanzisha, ndo akaniuliza, tulikuwa tu tufahamiani, and then ndo akapewa contact zangu, akaniambia I would like to donate, and actually yeye mchango wake ndo uliumaliza bweni katika tulivyokuwa tuna launch, ndo alikuwa guest of honor wetu. So yeah, he really helped.
Acha bana.
Yani mama yake, marehemu mama yake, she was really into the disability issues, and I think it's something that is also personal to him. Yeah.
Alichangia kama kiasi gani Zitto?
40 million.
40 million.
Yeah, he did. Yeah, imagine mtu hamfahamiani, sio kwamba nimepeleka proposal kumwomba hivi, sasa aliona ni kitu ambacho kinahitajika and he helped. So ile ilinipa moyo sana kwamba kuna watu wapo ambao they just believe in what you're doing and they'll help you. Yeah.
Okay. Kwa hiyo jumla ilikuwa ni milioni 65. Kwa hiyo Zitto alitoa milioni 40 kati ya hizo 65. Eh bwana. Na alizitoa ndani ya muda gani?
Probably miezi 5, 4.
Okay. Alikuwa anatoa kwa nusu nusu.
Yeah. No, alitoa lump sum, but then, process nini, it had to take, it was, it's, because we're also an NGO, kwa hiyo vitu hauvifanyi tu just anyhow. So it was a process, yeah. And then,
Yeah. Baada ya hiyo pia kuna mengine umeyafanya?
yeah, through my NGO, we have a tuna training program kwa ajili ya vijana wenye albinism, and tumeshafanya training kwa ajili ya vijana 100.
Kwa hiyo tunawatrain kuanzisha biashara ndogo ndogo na kuzimaintain. Tunafundisha simple financial literacy kama bookkeeping, mtu kama una kiduka, unarekodije mahesabu, vitu kama hivyo. Maana wengi ni wanafanya biashara ndogo ndogo, ni wajasiriamali, lakini hawajaenda shule because wazazi wengi hawapeleki watoto wao wenye albinism shuleni, au wakienda walimu au wazazi wenyewe hawajui kwamba wanahitaji some sort of special attention kama wakae mbele ya darasa, maana macho yao hayaoni vizuri. Kwa hiyo wengi hatuoni wengi wanafika chuo hata form 4. So wengi wanakuwa na wajasiriamali wadogo wadogo. So kupitia programu yetu tuna wasaidia vijana kama hao kuwapa skills ambazo wanaweza kuzitumia kujiendeleza.
Okay.
Yeah. And of course sasa, mimi, BRIGITTE Alfred Foundation sio NGO pekee ambayo inafanya albinism issues. Kunazo nyingi. Like, na wakati naangalia ni nini naweza kufanya zaidi, I noticed NGO nyingi hazifanyi sana events ambazo zinatoa positive awareness about albinism. Hata ukiona kwenye taarifa habari, when is the last time wewe mwenyewe umeona kitu positive kuhusu albinism? Utaona tu mauaji, utekaji, of which serikali has really helped kupunguza idadi ya watu wenye albino ambao wanaathirika, lakini hauoni kitu kingine positive, unajua? So nikaona let me do stuff, events ambazo watu wataona watu wenye albinism katika a positive light. So ndo I did my first fashion show, My Skin My Pride, na ubalozi wa Uturuki last year, and I'm actually doing it again this year, itakuwa mwezi wa tatu.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Hiyo safi sana na tunakutakia kila la heri kusema kweli.
Thank you.
Kila la heri, Bridget.
Yeah, we need your support, media.
Mimi always.
I know, I always, yeah, when I have some, thank you.
Wewe si mtu wangu. Yeah.
Yeah.
Sawa. Mamisi wengi tulikuwa tunaona walikuwa wakimaliza mashindano ya mamis wanaingia kwenye either movie au mziki. Lakini wewe ukuchagua kwenda huko.
No.
Kwa nini?
Do I look like I can act? Do I look like, can you imagine me in a movie?
Yes, you can.
Mi nitakuwaje kwenye movie? Siwezi hata kuongea hivi straight Kiswahili.
Kwani wewe?
How will I be in a movie? Eh?
Kweli?
Yeah, no, my God. Well, I think pia watu na interest zao, right? Na talent zao. Mimi my interest sio kwenye entertainment. That's why I don't do anything entertainment wise. Sifanyi stupid issues za kukiki for nothing, because that's not my focus. Lakini watu wengine, they have their dreams to be actors. I don't think it's anything wrong. It's what to
Au kuwa approached?
once kufanya video and I mean, I said no.
Kweli?
Yeah.
Ilikuwa ya msanii?
Yeah, msanii. I felt, I mean, it's just, unajua, you need to have focus, eh? Huwezi kufanya kila kitu, yani you're jumping around everywhere. Sasa mimi, I'm into philanthropy and my work that I'm doing. Kwa hiyo yani doing a music video is opposite of what I'm doing. Sio kama it's a bad thing, but for me, because I think nitakuwa awkward. Yani I will just be very awkward.
Ilikuwa ya msanii gani?
I can't say.
Wa Tanzania?
Yeah, Tanzania, yeah.
Wa kiume?
Yeah, maana nikisema people think I'm no.
Huyo msanii yuko top sasa hivi.
Yeah.
Kwenye top 5 yupo.
Yupo, yeah, yupo.
Diamond au Alikiba?
No.
Hapo hapo umecheka sana hapo.
No, sasa no, embu acha. What I was saying is it's somebody's interest, it's not mine.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia hapo kiki kidogo. Kiki zinakuchukiza sana?
Yeah, you know why? Because unajua zinakuaffect hata wewe ambao hauzifanyi. Because utafanya kitu, but cause wewe ni Miss Tanzania, wewe ni mrembo, wote mnawekwa kwenye kundi hilo somehow. Not directly or yani indirectly people think labda ukifanya hata kitu that's what you're doing it for. Unajua, eh? Au mtu ana Miss Tanzania akimess up, it's yani ni wote, it's a whole Miss Tanzania wote, it's a brand somehow. Kwa hiyo we're affected too. Kwa hiyo mi yani I don't, it affects us kwa kweli.
Okay. Ukipewa nafasi ya kuendesha shindano la Miss Tanzania, utakubali?
Yeah.
Uwe in charge wa kila kitu, uwe top pale, yani wewe ndo mwenye final say.
Of course kuna vitu ambavyo ningependa vibadilike, but Kusema nichukue well, if I have, nikiwa na manpower, if I have the resources, why not? I would love to. But I think Basila now anaifanya vizuri because hata the Miss Tanzania aliyechaguliwa last year, she's beautiful, she's really smart and you can tell kwamba she's not all over the place. Kwa hiyo I think shindano liko kwenye mikono mizuri, honestly. So.
Ulivyoangalia Miss World, kwa sababu wengi ambao walivyotazama Miss World 2018 walikuwa wanajua aise, Tanzania kwa namna yoyote ile tunaweza kutajwa sehemu yoyote, lakini ikawa tofauti na matarajio.
Yeah.
Uliona nini? Kuna kitu gani ulikiona?
I think mimi kwa sababu naelewa kwa kweli, yani sikushtuka in any way. I just thought it's shindano. Kwa sababu let me tell you, nchi ziko ngapi? Washiriki wa Miss World I think ni 120 maybe contestants. Sasa wewe fikiria the odds mathematically. Wewe, the odds of a country winning is 1 to 120, right? Nancy Sumari already won once as Miss Africa. When do you think that opportunity is going to come again? It's really hard.
Okay.
Lakini ukiangalia kuna nchi kama Kenya, they win a lot. Almost, I think wameshashinda maybe 3 years in a row kama Miss Africa. But I think when you go, you can tell why they're usually very prepared, because the management yao is very serious. Wanakuwa wamekuprepare for a while. Mimi when I was doing Miss Tanzania, there was no preparation really. Ni mimi juhudi zangu za kuanza hiyo project ya bweni actually ilonifikisha kwenye Beauty the Purpose number 3, you know? So there's so many things that go into it. Alafu also politically, ni kama shindano lolote. It's not, it's sio ile stage tu unaiona. There's so many things zinaendelea backstage, with organizers wenyewe.
Kama?
Politics, yani when you go there, I don't know how to explain. Ukienda unaona, like you'll go from day one, watu hata washirika ambao wanaitwa kwenda kufanya press ni wale wale like every other time. Yani they usually, I think, I don't know what happens, but sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria. Alafu it usually, yani najisikiaga vibaya sana kuona like comments of people wanavyosema, ah, ameenda tu kushangaa huyo nini Tanzania nini nini. I think what is the important thing, kushinda kila mwaka au kupeleka mshiriki ambaye ni mzuri anajielewa, it represents Tanzania well. Huwezi tutashinda kila mwaka, you know? So yeah.
Okay. Kuna vitu ulisema unatamani kuvibadilisha kwenye Miss Tanzania. Yaani amini ungekuwa na hiyo nafasi. Ni vitu gani?
Preparation, first of all.
Maandalizi.
Maandalizi, yeah, maandalizi, wengine people train for months. Lakini sisi naonaga shindano tunafanyaga one month kabla ya Miss World. Utafanya preparation gani in one month? Project gani ya Beauty the Purpose? That's the most important thing ambao inachukua marks nyingi sana. Utafanya kitu project gani ya impact katika mwezi mmoja, au mtu ambayo hujawahi kufanya mashindano, hujawahi kuwa in beauty kama mimi nilitoka straight from Nairobi from 6 and then I went and contested. I didn't know anything about beauty. I didn't even used to do makeup. Yeah, afu mtu unampeleka to Miss World. There needs to be time. So probably at the timings, labda ifanyike mwanzo wa mwaka, mtu awe na mwaka mzima, you'll do a lot, eh? Even project wise, charity wise, you'll do a lot and it makes you stronger. For me, those are the pointers. Because mimi, that was my hardest time. Nilikuwa sina preparation nzuri. Alafu back then, Miss Tanzania ilikuwa committee ni wanaume tu, wewe ni mwanamke. I had a lot of difficulties, you know?
Okay.
Yeah.
Lakini hapo kwenye Miss World hapo naona kama ndo kuna issue kidogo. Kama unasema kuna siasa na nini, tunawezaje kufanya ili tushinde?
Yeah, definitely.
Kwa sababu inawezekana kama kuna siasa inawezekana tukafanya vizuri kwenye project, tukafanya maandalizi mazuri lakini tusiweze kushinda.
Yeah. Yeah. Labda kuwakaribisha waje Tanzania. Actually, it's another thing nime notice is usually nchi nyingine huwa wanafanya collaborative projects na Miss World ambaye ameshinda. Kwa hiyo wanawa invite wanakuja Tanzania, they visit somewhere, inakuwa you build that strong connection somehow with the Miss World people. And of course, I've found that usually nchi ambazo zinawaalikaga, they're usually in top 30 somewhere because you're close, they see what you're doing.
Kwa hiyo inabidi tuanze kuwateremsha huko Serengeti nini?
Yeah, we should, eh? Yeah, tunapeleka. I think it will Basila.
Hapo na waziri wa utalii hapo Dr. Kigwangalla.
Exactly, yeah.
And italeta a lot of good press for us. Maana Miss World, maybe it's not a big deal hapa, but it's quite a big deal other places. Kwa hiyo mheshimiwa kama angependa, you should do that.
Hivi kwa mfano wewe una experience kidogo. Kwa mfano nchi ambazo zinashinda Miss World zinafaidika vipi na yani zinafaidika vipi baada ya kutangazwa
Okay, sikumbuki vizuri ila I know kuna certain amount of money, maybe like $500,000 or something inapelekwa kufanya charity.
Dola 500,000?
Yeah, I can sikumbuki vizuri au labda imebadilika, but I know charity wise contribution inakuwaga ni kubwa sana. They do a lot of big projects for the community. Yeah, I remember that.
Hiyo tu.
No, zipo nyingi, but that I think that was my interest, kwa hiyo hiyo ndo iko kwenye akili.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Umesema kuna wakati ulikuwa unazungumza hapo ukasema huwezi kuigiza, huwezi kuingia kwenye entertainment industry kwa sababu hata Kiswahili chako chenyewe sio straight. Kwa nini huwezi kuzungumza Kiswahili moja kwa moja?
Naweza nikiwa kishikaji, but I think I get nakuwa na aibu au I get nervous, I don't know, nikifikia in front of a mic kufanya interview, yani I get nervous.
Watu wanaweza kalaba wanaweza wakakurushia ma comment huko nini ya kukulaumu.
It's okay.
Inawezekana lakini hawajui labda background yako kwanza.
Shazoea. Yeah, also mi nimeishi Kenya tangia na miaka 7 mpaka 18, like what, 10 years?
18.
Yeah. Nilivyomaliza form 6, actually 2012 hiyo nilivyorudi for holiday ndo nilifanya Miss Tanzania. Nilikuwa nimekuja for holiday, I had already applied UK uni, nilikuwa naenda chuo Leeds in the UK. Lakini ni kwenye holiday ile ndo nikafanya Miss Tanzania, then nikachukua gap year. But prior from that nilikuwa ni Nairobi since 8 years old. Na Kikenya, Kiswahili cha Kikenya kibaya. Kwa hiyo wewe Mtanzania uanze kuongea kile Kiswahili kwanza wanakushangaa, wanakucheka, yani I would just rather not. Yeah, sasa watu wanasema unaringa, sijui unajifanya. No, mtu kama that's your life for 10 years. Unajua?
Kuna nchi gani nyingine ya nje ambayo ulishawahi kuishi au kusoma?
No, just no, I grew up in Kenya, then South Africa for chuo. Bas.
Nimeona tu mapicha picha yako pia ma New York manini.
Holidays Millard, nimeishi New York kweli.
Ah, holiday.
Nimeishi New York saa ngapi?
Tutajuaje bana?
No, brother, I got that money
Ah, kweli?
to live in New York.
Kweli? Kwa sababu uliona ulienda New York ukarudi tena ukaenda tena ukasema ehe.
Nah, holiday.
Mambo ya eh?
You need to live life.
Yeah, I understand. Ni poa sana.
Yeah.
Sawa. Kuna wewe ni miongoni mwa watu ambao walionekana. Kuna picha fulani ulipost. Ulikuwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete na waziri mstaafu wa Kenya Raila Odinga. Uliposti picha tatu kama nakumbuka vizuri.
Yeah.
Lakini uliifuta picha moja. Sawa, kwanza ilikuwa ni issue gani ile?
So basically, rafiki yangu, familia yake is part of this organization inaitwa African Leadership Academy. So waliandaa breakfast meeting na CEOs na stakeholders ambao wako kwenye masuala ya elimu. So mi nikapata invitation kutoka kwa rafiki yangu and in Johannesburg.
Johannesburg.
Yeah. So, I went very excited, and very, very nice evening, maana walikuwa wanaongelea vitu vingi ambavyo mimi I could relate to kama recent graduate and stuff ambavyo mimi nimejifunza, and ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa kwenye sehemu kama ile, kuna big CEOs na maraisi, it was a big deal for me. So I was so excited, posting pictures, and then I took nikapiga picha, nimekaa at the restaurant na nyuma Mheshimiwa Kikwete alikuwa anafanya CNN interview. So when I put up the picture, mimi I'm happy I went to such an event, it was such a good day. Kwa hiyo I'm not thinking kwamba mtu atachukua that picture, I decipher in another way.
Yaani ukimaanisha alifanya nini?
Yani deciphering meaning yani wameisoma in another way that wasn't otherwise. Yani mtu how unajua hadi nashindwa maneno because whenever I speak about this napataga hasira because it's something that should not have happened. Mimi sio mtu ambaye I just do stuff kuongelewa. Honestly, mimi I posted that picture very excited kwamba I'm in such a place, there's people that I respect who are there. When is another time I'm gonna have kupiga picha na Mheshimiwa Kikwete. So I put it up positively. And then, nalala naamka, my family inanitumia screenshots, sijui WhatsApp groups kibao za watu wazima wanaongelea picha, sijui nimepiga picha haieleweki nini nini. Hadi I was looking at that picture for like a good one. Actually, siku nzima nilikuwa naangalia, I'm like, what did I do wrong? Unajua, and then, people making just crazy comments, sijui am I with either of them, of which I'm like, ningekuwa mwanaume nimepiga ile picha, would it have been an issue? Ningekuwa sio Miss Tanzania au sio mwanamke mzuri mwenye mwonekano wa hivi, would it have been an issue? So, it took me back to a place whereby I think the narrative ya msichana mdogo ambaye anataka wait, you got, let's just edit that because I'll say something bad.
Eh?
Just edit that part.
Okay, ulitaka kusema nini?
I think that jamii ingechukulia wasichana kama mimi ambao wanapata opportunities kama hizi kuattend conferences, kufanya mambo mazuri, the first thought should not be that I'm there with a man. The first thought sio isingekuwa, kunikejeli au kuniongelea vibaya au kutunga stories. Maana a lot of stuff was just bullshit. Unatunga stories, sio unaona kwamba kuna huyu msichana mwenye umri huu ambaye amekuwa invited katika conference kama hii, anajifunza mambo mengi, mambo ambayo anaweza kuyaleta katika kazi zake anazofanya kuendelea kuleta maendeleo au kunufaisha jamii in one way or another. Wewe hauoni hicho, unaona kwamba amepiga picha setting up mheshimiwa. Why? Why would I do that?
Okay. Kwa hiyo picha ambayo ilizua matatizo ni hiyo moja kati ya zile tatu.
Yeah, it's just one because I think, well, not really, because the screenshots nyingine, oh, nilizoonyeshwa, it's nilivyokuwa nimesimama na Mheshimiwa Kikwete na Mheshimiwa Odinga, and then that's when they were saying nani kanipeleka kule, as if like, am I somebody, am I a cool girl? I went for a conference, kulikuwa na watu wengi sana wapiga picha kama ile, lakini so why am I being attacked? It made me, I cried, yani nililia sana that day. Yeah, I cried a lot because it's not fair. Unajua una trend, and I'm like, I do a lot of stuff, a lot of positive things. They don't trend like that. And honestly, nilivyoandika caption nilisema mbona mnapenda sana kusambaza mambo ambayo sio positive. Mnapenda sana, watu wanapenda sana kusambaza kumwona mtu labda yuko chini au mtu kafeli somewhere, amefanya mistake, they don't spread when you're doing positive things. Watu wengi hawajui kwamba na NGO, lakini I'm sure watu wengi wameona ile picha. Yeah, so it made me really sad. It's not fair.
Picha yenyewe lakini anyway, picha yenyewe mimi naikumbuka kwa sababu ulivyoiweka baadaye ikaja ikafutwa, lakini nakumbuka ilikuwa ni kama Rais Kikwete alikuwa, Rais mstaafu Kikwete alikuwa anahojiwa kwa mbali.
Yeah, nilifuta. Yeah, exactly, yeah.
Yuko kwenye interview, kwenye set ya interview.
Kwenye interview, yeah.
Na wewe ulipiga selfie, si ndio? Ukiwa mbali.
No, nilipiga picha nilikuwa nimekaa, but far.
Ulikuwa umekaa.
Yeah.
Like, wewe ukawa unaonekana kwenye picha kwa ukubwa,
Yeah.
President mstaafu anaonekana kwa mbali, ndio anahojiwa. Kwa hiyo gumzo ndio likawa hivyo. Bana.
Does it make sense to you?
Mimi sikuwa na ubaya kusema kweli.
Exactly.
Sikuwa na ubaya.
Lakini misi, I don't know. I think we have too much time.
Actually mimi kwa sijui, ndio maana nikakuuliza mbona uliifuta, kwa sababu najua zilikuwa tatu.
Yeah, because ikawa sasa my family inaniambia, I'm seeing screenshots za groups za watu wazima, political parties. I'm like, what is the problem? Nilijiwaza, I'm like, what did I do? Yeah, it was tough.
Pole sana.
Turned, yani positive experience ikawa tena mbaya to me. I don't, nimeepuka sana mengi ili watu wasikae nisitrend for the wrong reasons. Lakini mtu unajikuta even when you're doing something good au you're in a good place, bado utatafutiwa.
Nice, pole sana.
Yeah.
Kwa ukaifutilia mbali.
Ah, because that's the beauty of social media. You block au unafuta, it's easy.
Yeah. Kuna tabia gani ambazo ungependa kuona Watanzania wanaziacha kabisa 2019 na kuendelea?
Umbea. Yeah. Umbea ni ambao unaga msingi na umbea mwingi waga unatungwa.
Sawa, kuna watu wanafanya vitu ambavyo da hadi hata mi nashangaa, lakini vitu vingi sana huwaga naonaga havinaga msingi wala hazina basis, and I wish that watu wangekuwa wanaongelea au wana support sana vitu ambavyo watu wanafanya positive kuliko kusubiri hadi mtu aharibu somewhere ndo waanze kumwongelea au aanze kujulikana. Na nimeona there's a trend in Tanzania and I've seen it. Mtu huwezi kuwa maarufu Tanzania kama hufanyi kiki. And na unaweza ukute mtu hata hataki kufanya hivyo vitu, lakini anasema, "You know what, I want to be famous, nataka niingize kipato somehow through a movie, through muziki, lakini watu hawataniangalia au sipati attention ya mtu kabla sijafanya kiki." Why, you know? I think we need to change, honestly, na to spread mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Yeah, and be positive. People are so angry, man. People are really angry.
Ni kweli, lakini kikawaida ndio hivyo kwamba ukiona mtu, I mean, unaweza ukawa na habari nzuri isisambae kabisa.
Kabisa, silent comments nne.
Yeah.
Yeah, sasa fanya sasa mambo.
Wewe umefanya kitu kikubwa kutengeneza bweni la watu ambao wana ulemavu wa ngozi, albinism, ndugu zetu wale, ili wasitembee barabarani wakatekwa wakafanywa mauaji, lakini ilikuwa sio kubwa kama ambavyo imekuwa hii ya JK.
Yeah. Yeah. Exactly. Why? Unajua ina kudiscourage, eh? It's really discouraging.
Ina.
Lakini for me, 'cause nafanya kitu ambacho nataka kufanya mwenyewe, it's something that I'm, like I said, I'm passionate about. Kwa hiyo even hata isipopata kiki, I help a lot of people. Unajua nani ananufaika na unachofanya, and because I have a relationship na watu ambao nafanya kazi kwa ajili yao, that's enough for me, honestly. Yani napata so much satisfaction na mimi. Yani I guess mimi maisha yangu naishi very private life, and nafanya vitu genuinely. Kwa hiyo for me, hata kama I don't have 10 million followers, but kazi nayofanya najua impact ambayo inayo kwa watu ambao watu husika, it's enough for me. Like, I'm really happy. Yeah.
Wewe unawaza kidogo kwa sababu nimeona followers wako ni 88,000 sasa hivi.
Yeah.
Na hujafikisha hata 100,000. Ni kitu unawaza, ni kitu?
Yeah. Not really. You know what? And I say, na nasemaga hivi to my friends all the time, I like it like this. Yani, it gives me peace because naona how Instagram inavyokuwa ukiwa na so many followers, it's stress. It's so much stress, and I think watu wanakuwaga na pressure sana ku keep up the look, keep up with the image. And I just, it's not for me. Yani mimi na panic actually. Nikionaga a lot of comments nafutaga picha. Yeah.
Se.
I have a panic because I can't handle it, because watu utakuta labda half nzuri, half wana yani comment mbaya.
Bwana.
Mimi sina huo moyo, yani mimi kitu kidogo nalia kama I can't, yani mimi I like it like this.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi una miaka mingapi sasa hivi?
24.
24.
Yeah.
Ulizaliwa mwaka gani?
94.
Birthday kabisa?
6 mwezi wa tarehe 16 mwezi wa 6 1994. So nafikisha 25 this year.
Oh. Na wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Niko mwenyewe.
Uko mwenyewe?
Yeah.
Ah, uko mwenyewe kabisa.
Yeah.
Ndio maana basi mama anakupenda na nini, vitu vyote anakuachia.
Of course, yeah.
Eh?
It's nice. Shout out, Mom.
Na baba ni mzaliwa wa
Mom's the best. Moshi, wote wazaliwa Moshi.
ni Wachaga. Baba Mchaga wa wapi?
Marangu.
Marangu.
Yeah.
Mama Kirua.
Kirua. Kirua Vunjo, KV.
Okay.
Yeah.
Na uliwahi kuwa na plani ya kufanya kitu kingine kwenye maisha? Kuna kitu ulitamani kukifanya, ilikuwa ni dream yako?
Yeah. I think I've always dreamt kuwa kufanya kitu au kuwa na brand ambayo it's in feminine products and feminine hygiene, which I'm actually soon to launch a product of mine that I've been working on for 3 years. I think mi ni mtu nafikiriaga sana, I overthink a lot of things, and ndo maana vitu, yani I have a lot of things I want to do, lakini vinachukua muda, but I think this year finally I'm going to launch something which It will be really nice.
Oh yeah?
Yeah.
Ma product yani.
Yeah.
Eh bana. Makina nimeona pia mwaka 2018 umekuwa mwaka mzuri kwa Tanzania.
Yeah.
2017 pia tunafahamu Flaviana Matata alileta ile Lavi polish. Ni inaitwa polish eh?
Yeah. No polish.
Nail polish ni rangi za kucha. Mwana FA pia akaleta body spray yake mwaka 2018. Vanessa Mdee viatu. Imekuwa poa. Sasa wewe pia nayo tutasubiria.
Yeah, no, for sure. I think kwa sababu unfortunately mwaka, a lot of miaka mingi, miaka 4 nilivyokuwa chuo, South Africa, it was hard. Yani ni kitu actually kimekuwa kwenye folder kwenye my laptop for 4 years.
Bana.
Sijapata tu muda kwamba nimekaa Tanzania long enough kutekeleza, but for sure this year I'm going to do it.
Okay.
Yeah.
Hiyo itakuwa safi sana.
I hope I'll get the support.
Tunasubiria. Mimi tena, mimi chochote.
Sio wewe tu. But you know what? It's something that is, it's kwanza ina impact. It's not just a, sio tu biashara ambayo, it's not only about profit for me. So, because I always try to find meaning in whatever I'm doing. So itakuwa biashara lakini kuna impact nyuma yake, which utaiona, mtaiona, yeah.
Okay. Sawa sawa. Na anyway, sisi mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye countdown hapa kwenye On Air with Millard Ayo. Umezungumza vitu vingi sana. Na nakutakia pia kila la heri kwenye ndoa yako bana, ndoa yako, maisha mapya ya Hivi kuna kitu ambacho ushawahi kukiona kwenye ndoa nyingine au ushawahi kukisikia kikakutisha ukasema bana, katika vitu vyote naomba Mwenyezi Mungu anijalie hichi kisitokee kwenye ndoa yangu?
Yeah. Wow. Yeah, definitely. Vingi. Oh my God. Ni kimoja vingi.
Vishushe vyote.
Kwanza mtu controlling,
Kama mwanaume kukucontrol.
kucontrol too, yani over controlling. Kuna watu yani hawaruhusiwi kufanya chochote, yani unakaa tu ndani. I know some people like that. Mtu controlling, mtu ambaye ana provide tu lakini there's no romance or love, mtu tu anajua tu kutoa hela, but there's nothing more to that. That's a bit sad.
Yeah.
Yeah. Mtu ambaye anakuforce, sio anakuforce direct, lakini wewe lazima ujibadilishe wewe ulivyo ili kuwa naye.
Ah, okay.
Yeah, au kwa sababu unaingia kwenye ndoa unaona au unaona ujibadilishe ili uingie kwenye ndoa. You know? Mimi I've been myself. Actually, I've ever had a relationship kwamba ni, yani I totally changed. And yeah, it was, yeah, it,
Ulibidi ubadilike kwa sababu
yani nilibadilika. Sio kama yani unajikuta tu umebadilika. Sio hata mtu mwenyewe amekwambia ubadilika, unajikuta tu umebadilika. Yani I was doing just stupid stuff.
kama nini?
Eh?
Kama nini?
Just stupid stuff, man. Like just dumb stuff when I think about it.
Havifai kuzungumzia.
Yani sio hata vitu vya ajabu. Yani mtu tu yani nikikaa nikifikiria like, wow, how did I do that? Yeah, so I'm happy now. Nimekuwa mimi Bridget from the day one. Anajua all my sides, rangi zangu zote ameshaziona. So, yeah, I guess those are the things.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu gani mtu anaweza akakifanya au mwanaume wako anaweza akakifanya kikakuput off kabisa?
Kunuka labda.
Akiwa nini? Akiwa sio msafi.
Yeah. No, yeah, for sure. Oh my God, mi siwezi. Yeah, I can't.
Okay.
Uchafu.
Yeah.
Mm-mm.
Sawa. Hivi kuna post ambayo uliweka baada ya ile issue kwenye Instagram ulilalamika. Ilikuwa ni issue hiyo hiyo ama ilikuwa ni issue nyingine?
Nilisemaje?
Something like kuhusu support Tanzania.
Yeah. Nilisema nilivyokaa nikafikiria the fundamental problem, nikasema, nikawaza kwamba vitu vyote ninavyovifanya, and actually nilikuwa na auditions za Miss and Miss Albans and Miss Africa. Nilikuwa I was posting about it, lakini ukiona haijasambaa kama something like that. Kwa hiyo ilinifanya nijisikie vibaya, like, and nikawaza kwa nini vitu vizuri havisambazwi.
Yeah.
Na ndio maana nikasema kwa nini hamtoi support kwenye mambo mazuri? Na sio mimi tu nafanya, community work, kuna Miss Tanzania wengine wanafanya vitu vizuri lakini they don't trend kwa sababu hawafanyi mambo ya kijinga. So yeah.
Okay. Kuna wasichana gani wa Tanzania ambao wanafanya vitu na vina kuimpress kinoma noma yani? Yaani unatamani ungekuwa na uwezo ungewapiga boost, ungewasaidia zaidi yani. Na hata wanastahili kupata support.
Wa Kitanzania?
I think the ones ambao wanafanya vitu vinaonekana, I think they are on a high level. I don't think mimi I can do anything to boost.
Okay, lakini una appreciate unachofanya.
Yeah, of course, definitely. I think although Tanzania social media ina hate sana, lakini pia kwenye support ikiwepo inakuwepo. Kuna watu they have millions of followers na inawasaidia kwenye biashara zao, na I don't think social media inawa stress, inawaongeza. In that way, that I appreciate, and I see them being successful, and I'm happy seeing, especially wanawake. I think it's tougher for us. So for example, Nandy, I saw ana sabuni sasa hivi. I like where she's going. Yeah.
Okay. Sawa, kwa kumalizia kabisa, ungepata nafasi ya kumwambia jambo, ungepewa dakika 3 za kuongea kitu Rais Magufuli anakusikia, anakusikiliza, ungesema nini kwake?
Mambo mangapi?
Ungepewa dakika 3, mambo yote tu, hata matano, wewe tiririka.
Dakika 3. Ningesema kwanza, I think tungekuwa na fursa zaidi kwa vijana katika high levels. For example, Jokate ni mfano mzuri, and I think Tanzania tungekuwa example kwa nchi nyingine kwa kuempower vijana kama Jokate katika ngazi za juu.
Bridget, imekuwa poa sana kuwa nawe kwenye Countdown leo. Asante sana kwa kutembelea kwenye Millard Ayo na On Air with Millard Ayo.
Asante.
Nimefurahi sana eh?
Thank you.
Bi harusi eh? Nakutakia kila la heri eti eh?
Haya bwana Millard.
Bana. Bye bye ukapera.